Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Amen. Tumshukuru Mungu kwa nafasi hii, na tulikuwa tumeanza somo wiki iliyopita, na kichwa cha somo kilikuwa kinahusu hatua 5 za kuwa na tija katika maisha. Hatua 5 za kuwa na tija katika maisha. Hatua 5 za kuwa na tija katika maisha. Na tulikuwa tumeanza hatua ya kwanza, tukasema lazima uwe mfuasi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na tuliongea mengi, tulijifunza mengi katika hiyo. Hatua ya kwanza ni mfuasi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo tukaona kwamba tumeitwa na kama wana wa Mungu tu wafuasi wa Yesu Kristo. Hicho ni kitu cha kwanza. Kama wana wa Mungu tu wafuasi wa Yesu Kristo. Kwa tumeitwa tumfuate Yesu Kristo. Tunamfuata Yesu Kristo kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia neno la Mungu tunamfuata Yesu Kristo. Tunalifuata kusudi lake. Lakini sio hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia kile kitabu cha Yoshua. Neno la Mungu lilielezea wazi wazi ya kwamba wana wa Israeli waliamriwa ya kwamba watakapoona makuhani wamebeba sanduku wawafuate. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona ya kwamba tunamfuata Yesu Kristo kupitia neno lake, lakini tunalipata neno lake kwa watumishi wa Mungu, kwa watu wa Mungu. Kwa katika kumfuata Yesu Kristo lazima ufuate watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tukawa tumeangalia kwa undani katika hivyo vitu. Lakini leo nataka tuende hatua ya pili ya kuwa na tija katika huu ulimwengu. Hatua ya kwanza tumesema ni lazima uwe mfuasi. Hatua ya pili, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tuko tayari watu wa Mungu.
Amen.
Hatua ya pili. Kwanza nataka tusome kitabu cha Ruth. Tunaanza sura ile ya kwanza. Ruth sura ile ya kwanza. Ruth, unaweza kusema Ruth sura ile ya kwanza. Na tutasoma mistari mingi kuanzia mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Ruth kuanzia mstari ule wa kwanza. Anasema, ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehem ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanaye wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrati wa Bethlehem ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na wa pili Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili.
Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Tuko pamoja hadi hapa?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa hiyo tunajifunza habari ya familia fulani. Mwanaume aliitwa Elimeleki alitoka pamoja na familia yake na mkewe na watoto wadogo, wakaenda mpaka nchi hiyo ya Moabu, kwa sababu kulikuwa kuna shida katika Israeli ya chakula, wakaamua waende katika hiyo nchi ya Moabu. Na Biblia inasema walipofika huko, wale watoto wakawa wakubwa, wakaoa wake. Mke wa kwanza alikuwa anaitwa Orpa, na yule mke wa pili wa mdogo alikuwa anaitwa Ruth. Lakini Elimeleki akafa katika nchi ya Moabu. Na baada ya muda tena wale watoto wote wawili wa kiume wakafanyaje? Wakafa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wale watoto wote wa kiume wakafa. Kwa tunaendelea mstari ule wa 6. Anasema ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi katika nchi ya Moabu. Maana huko katika nchi ya Moabu amesikia kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwapo na wakweze wawili naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Anasema kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi, kama ninyi mlivyonitendea mema hao waliofariki na mimi. Bwana na waajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mngenisubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na wanaume? La sivyo wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti wakalia sana. Tena na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruth akaambatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama huyu ameamua kurudi katika nchi ya Israel. Anafunga safari, anarudi. Lakini wakweze wakasema wanaenda naye. Walipofika umbali fulani, akawashukuru sana, akawabariki, akawaambia rudini, nendeni mkaendelee na maisha. Akawabariki, akawaambia mkawe na furaha katika ndoa zenu, Bwana akawatendee mema kama mlivyowatendea mema wanangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakalia sana, wakasema hapana, tutatoka na wewe, tutakwenda mpaka nchi ya watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tutatoka na wewe, tutaenda mpaka nchi ya watu wako.
Haleluya.
Akaanza kuambia, kwani mimi nina watoto tumboni wa kiume tena, kwamba mkienda pamoja nami hawa watoto watakuja kuwa waume zenu? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Akawapa sababu za msingi. Sema sababu za msingi za kwa nini wao wafanyeje, waondoke.
Sababu za msingi.
Kwa walipoendelea kuelezea, tunachokiona hapa ni kwamba Orpa akakubali, akambusu Naomi, akaondoka, lakini Ruth akabaki. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na baada ya kubaki Ruth, Naomi anamwambia Ruth, anasema naye akasema, tazama shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Mstari wa 16, sikiliza kwa makini, anasema naye Ruth akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Basi mstari wa 18 anasema, basi alipomwona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Kwa tunaongelea hatua tano za kuwa na tija. Ya kwanza nimekuambia ni kuwa mfuasi. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuwa mfuasi.
Kuwa mfuasi.
Na tunaona hapa maisha ya Rutu. Rutu ni binti wa nchi ya Moabu, sio Mwisraeli, lakini ameolewa na kijana wa Kiisraeli. Baadaye anakufa, lakini anaamua kubaki na mama mkwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anabaki na mama mkwe, anasema mimi nitaenda nao. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama hana kitu cha kumpa.
Haleluya.
Unajua maisha ya wajane yalivyo magumu. Hana kitu cha kumpa. Lakini kwa nini Rutu anang'ang'ania kufuatana naye? Kwa sababu iko siri hapo tunatakiwa tujifunze. Kwa nini Rutu anaamua kupoteza ujana wake na kibibi kizee ambacho kimeamua kurudi nyumbani kwake? Kwa nini anaamua kufuatana na mtu ambaye hana sababu? Kwa sababu mume wake amekwisha kufa. Kwa nini anaamua kumfuata? Inatupa point ya pili. Ruth alikuwa ni mwaminifu. Hebu sema mwaminifu.
Mwaminifu.
Bwana Yesu asifiwe. Na katika hatua tano za kuwa na tija, ya kwanza ni lazima uwe mfuasi, lakini ya pili lazima uwe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Sema ni lazima niwe mwaminifu.
Haleluya. Ni lazima niwe mwaminifu.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni lazima uwe mwaminifu.
Haleluya.
Kwa mazingira ya kawaida, huyu Naomi yuko katika wakati mbaya wa maisha yake. In fact, alikuwa alipofika kule katika nchi ya Israeli, akasema msiniite tena Naomi, mniite Mara, kwa sababu utukufu umeondoka. Bwana ni kama ameniacha. Niliondoka na familia, lakini nimerudi mwenyewe, nimerudi na mkwe. Lakini katika hayo bado Ruth anachagua kumfuata. Tena anaongea maneno mazito sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anamwambia usinisii nikuache, nisirejee, nirejee nisifuatane nawe. Anasema maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wangu watakuwa watu wako, na Mungu wangu atakuwa Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo utakapozikwa nami nitazikwa. Bwana anitendee vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutanitenga. Na anasema alipoona ya kwamba amefanyaje? Amekaza. Hebu sema amekaza.
Amekaza.
Tulikuwa tunajifunza hivyo asubuhi. Alipoona ya kwamba ameng'ang'ania, akaacha asisemezane naye tena kwa habari ya hiyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Kwa nini Ruth alimfuata huyo? Haijaandikwa hapa, lakini nimetafakari sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Cha kwanza ambacho najua ilikuwa ni hakika ni kwamba mume wa Ruth alikuwa ni mzuri sana kwa Ruth. Lakini sio hivyo tu, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa sababu ya ile namna Ruth aliamua kufuatana na Naomi, kwa sababu Naomi alikuwa tayari ni mzee, alihitaji mtu wa kufanyaje? Wa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Ruth akayaacha maisha yake, akakubali kuyapoteza maisha yake ili tu afuatane na huyu bibi. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Hebu sema mwaminifu.
Mwaminifu.
Ni lazima uwe mwaminifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema mtu mwaminifu Mungu anamtafuta.
Mtu mwaminifu Mungu anamtafuta.
Mwambie jirani yako, mtu mwaminifu Mungu anakutafuta.
Mtu mwaminifu Mungu anakutafuta.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa inawezekana nimekuwa ninaishi lakini sina tija.
Haleluya.
Hakuna uzalishaji wa maana unaoendelea katika maisha yangu. Cha kwanza nachoangalia, ninaangalia nimekuwa mfuasi kweli? Je, mimi ni mfuasi? Kuna namna yoyote ninafuata? Lakini cha pili ni uaminifu. Kwa sababu tunaona Naomi na Ruth anasema nitakufuata popote uendapo. Nitakufuata, nitaambatana na wewe popote utakapokuwa. Kwa amechagua kuwa mfuasi, amekubali kuwa mfuasi, ameamua kuwa mfuasi. Lakini pili anasema sitakuacha. Maana yake ameamua kuwa mwaminifu katika huo ufuasi. Na leo hii tunajifunza habari za Ruth. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hebu angalia, Ruth hakuwa Mwisraeli, lakini Ruth alikuja kuwa bibi yake Mfalme Daudi. Hebu fikiria hili. Mtu wa mataifa, kwa sababu tu ya uaminifu wake, Mungu akachagua ya kwamba katika huyu nitapitisha uzao wa kifalme. Jina la Bwana libarikiwe. Unanisikia vizuri? Sio hivyo tu. Hiki kitabu kinaitwa kitabu cha nani? Haleluya. Hakiitwi cha Naomi. Kinaitwa kitabu cha nani? Cha Ruth. Kwa sababu Mungu, nimekwambia na tutaangalia baadaye, anashughulika sana na watu waaminifu. Kuna watu wengi katika Biblia. Kuna watu wengi wamepita katika Biblia. Lakini wangapi vitabu vimeandikwa kwa majina yao? Ruth alikuwa mmoja wapo. Hakuhubiri Injili, hakuwavusha Wanaisraeli, hakuwafanya chochote, lakini alikuwa mwaminifu. Alikuwa mwaminifu kwa nani? Kwa kibibi kizee. Nasema hivyo ili uelewe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Alikuwa mwaminifu kwa nini? Kwa kibibi kizee. Na wakati anakuwa mwaminifu, hakuwa na kitu chochote cha kutarajia. Naomi anamwambia wazi wazi ya kwamba sina kitu cha kufanya na wewe, sina mtoto wala sina chochote ambacho naweza nikakupa. Rudi, nenda kaolewe, nenda kafurahie maisha. Anasema hapana, mimi sikuachi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikuachi. Kwa katika watu wote waliokuwa katika ile nchi ya Israeli, wakati Mungu anataka kupitisha, unajua kulikuwa kuna mtu mkuu anaitwa Boaz katika hiyo nchi, ambaye alikuwa ni ndugu yake Ruth, ni ndugu yake Naomi. Kwa Mungu alipotaka kupitisha uzao, ilibidi Ruth atolewe huko. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Tuna watu waaminifu katika kizazi hiki.
Amen. Amen.
Tuko watu waaminifu.
Tupo hapa.
Kwa hiyo nimekwambia uaminifu unahusisha kujitolea. Uaminifu unahusisha kujikabidhi, kujidhatiti kwa ajili ya jambo fulani. Na wakati fulani unaweza usione faida hiyo kitu, lakini yuko Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yuko Mungu anayeangalia. Yuko Mungu anayewainua watu. Na hainui tu bila kanuni. Kanuni mojawapo ni lazima huyo mtu awe amethibitishwa ya kwamba ni mwaminifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tuko pamoja watu wa Mungu. Swali ninalokuuliza, wewe ni mwaminifu? Mithali sura ile 20 mstari ule wa 6. Mithali 20 mstari ule wa 6. Neno la Mungu linasema, kitabu kile cha Mithali sura ile 20 mstari ule wa 6. Anasema wanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe, Bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, mtu mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Unajua watu waaminifu ni nadra sana. Nadra sana. Mtu mwaminifu nani awezaye kumpata? Nani awezaye kumpata mtu mwaminifu? Bwana Yesu asifiwe. Anasema watu wengi hujitangaza, kila mtu kwa hisani yake. Kama ambavyo nimeuliza hapa, watu waaminifu tupo. Inawezekana kila mtu anasema mimi ni mwaminifu, lakini neno linauliza mtu mwaminifu nani awezaye kumpata? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nani awezaye kumpata? Kwa uaminifu hukutofautisha na wengine. Unaweza ukawa mfuasi lakini sio mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unapokuwa mwaminifu, unakuwa una uzingatio ulionyoka juu ya kitu, kusudi au mtu. Ni uzingatio ulionyoka. Hauwi mwaminifu kwa sababu kuna kitu fulani unapata. Unaweza kukuta watu ni waaminifu katika hii kampuni kwa sababu wanalipwa mshahara. Ukitaka kujua ni kiasi gani sio waaminifu, wakose mshahara, ndipo utajua hauna watu waaminifu, ila una watu wanaofuatilia vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mnaweza mkaitana hadi ndugu, lakini siku chochote kikikosekana, ndipo utaelewa ya kwamba uaminifu ni tunu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Kwa hiyo hautegemeani na kitu. Kama unapata kitu au haupati kitu, uaminifu sio hali ya kubadilika. Nimesema ni kuzingatia kulikonyoka. Hakuna kona kona kwamba mazingira ya kuwa hivi mimi nitakuwa mwaminifu, mazingira yakiwa tofauti mimi sitakuwa mwaminifu. Tumeona Rutu hapa amekuwa mwaminifu wakati mama mkwe yuko vizuri, wakati ile familia iko vizuri, lakini hata wakati amekosa kila kitu, Ruth aliendelea kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Oh, sifa za mtu aliye mwaminifu. Cha kwanza ni mnyofu. Kama hujui Kiswahili, unyofu ni nini? Ni mnyofu. Hebu sema ni mnyofu.
Ni mnyofu,
Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha pili si kigeugeu. Oh, sorry. Naongelea sifa za mtu asiye mwaminifu. Nimesema si mnyofu ya kwanza, ya pili ni kigeugeu. Sema ni kigeugeu.
ni kigeugeu,
Mtu asiye mwaminifu ni kigeugeu. Anabadilika kutokana na mazingira, anabadilika kutokana na maslahi anayoyapata. Lakini pia ni muasi, hachelewi kubadilisha kambi, ni mwasi. Tatu ni msaliti. Ya nne ni msaliti. Na hivi vitu, angalia mtu yoyote mwenye sifa hizi, ambaye ana sifa ya kutokuwa mnyofu, ambaye ana sifa ya kuwa kigeugeu, ana sifa ya uasi, ana sifa ya usaliti, huwa hawana matokeo katika maisha. Nisikilize, ni Mungu ndiye anainua watu katika eneo lolote lile. Mungu ndiye anainua watu kutoka mavumbini na kuwaketisha na wakuu, awe anamjua yeye, asiye anamjua yeye. Wakati wowote ambapo kuna hizi tabia katika maisha ya mtu, Mungu humzuia huyo mtu, hampi kuendelea, hampi kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ukiwa na hivi vitu hauwezi kuwa vile ambavyo Mungu anakusudia. Kuonyeshe mfano mwingine katika waraka wa pili wa Samuel. Huyu ni Daudi. Daudi yuko katika wakati mgumu sana wa maisha yake. Mwanae amegeuka, amempindua, amekaa kwenye kiti cha ufalme.
Anatangaza mabadiliko ya nchi. Na kuna baadhi ya watu wa muhimu sana wa Daudi wameungana naye. Kwa Daudi yuko anakimbia nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daudi yuko anakimbia. Waraka wa pili wa Samuel sura ile ya 15. Waraka wa pili wa Samuel sura ile ya 15. Tunasoma kuanzia mstari ule wa 17. Anasema mfalme akatoka na watu wote wakamfuata. Wakakaa kidogo katika Beth Merhaki. Watumishi wake wote wakapita karibu naye, na Wakerethi wote na Waperethi wote na Wagiti wote. Watu 600 walioandamana naye kutoka Gati wakapita mbele ya mfalme. Biblia inasema mstari wa 19, ndipo mfalme akamwambia Itai Mgiti, mbona wewe unakwenda pamoja nasi? Rudi ukakae na mfalme, maana wewe u mgeni, tena u mtu uliyefukuzwa mahali pako penyewe. Kwa kuwa umekuja jana tu, kwa nini nikusumbue leo na kuzungusha huko na huko pamoja nasi? Nami hapa naenda nisipo niwezapo kwenda. Rudi wewe ukawarudishe na ndugu zako, rehema na kweli ziwe pamoja nawe. Anasema naye Itai akajibu mfalme akasema, kama aishivyo Bwana na bwana wangu mfalme aishivyo, hakika yake kila mahali atakapokuwapo mfalme bwana wangu, ikiwa ni kwa kufa au ikiwa ni kwa kuishi, ndipo atakapokuwapo na mtumwa wako. Anasema basi Daudi akamwambia Itai, haya nenda ukavuke. Akavuka Itai Mgiti na watu wote na watoto wadogo na waliokuwa pamoja naye. Kwa Daudi anakimbia, anamkimbia mtoto wake Absalomu ambaye amepindua na alikuwa amekusudia kufanya mabaya kweli kweli. Wakati anakimbia, wakiwa wamefika mbali, anaangalia watu walioko pamoja naye, kwa sababu kuna watu muhimu waliamua kubaki. Kwa yupo anaangalia watu walioko pamoja naye. Mojawapo ya mtu ambaye yuko pamoja naye anaitwa Itai Mgiti. Hebu sema Itai. Inawezekana ndio unalisikia leo. Itai. Sio kumsikia Itai. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Itai Mgiti. Huyu Itai Mgiti alikuwa ni naye si mtu wa Israel. Alikuwa anatokea nchi inaitwa Giti hivyo hivyo. Mgiti, unaposikia Mgiti kuna nchi inaitwa hivyo. Kwa alikuwa anatokea sehemu hiyo. Lakini aliona kitu kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua kufuatana naye. Tena kwa inavyoonyesha haikuwa muda mrefu amefuatana naye. Kwa alitoka katika nchi yake akawa amefuatana na Daudi. Sasa Daudi anaona huyu mtu ana sehemu, ana nchi yake, ana mfalme wake. Kwa nini niendelee kumzungusha huku na huku na kule? Anamwambia Itai, rudi wewe, rudi na watu wako. Si una mfalme katika ile nchi? Mimi sio mfalme tena. Rudi kule, kwa sababu huku mimi nitakuzungusha na haieleweki ninaenda wapi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Itai akasemaje? Hapana. Kama Bwana aishivyo, sitaachana na wewe. Sitaachana na wewe. Sitajitenga na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Itai anaonyesha uaminifu. Sema uaminifu. Nyakati mbaya kweli, nyakati ambazo mfalme amekuwa mkimbizi, amekimbia nchi yake, mtoto wake anatawala kwa niaba yake. Hawana uhakika wa kesho, hawana uhakika wa chochote. Na Itai hakuwa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na watu nyuma yake wengi. Ndio maana alimwambia rudi wewe na watu wake. Lakini akakataa, akasema mimi siwezi kurudi. Kama Bwana aishivyo nitakufuata wewe, iwe ni ukiwa hai au ukiwa umekufa, mimi nitakufuata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Na Daudi akamsikiliza. Ukisoma mbele, twende sura ile ya 18. Waraka wa pili wa Samuel sura ile ya 18. Tuanzie mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, kisha Daudi akawahesabu watu waliokuwa pamoja naye, akaweka maakida elfu elfu na maakida mia mia juu yao. Mstari ule wa pili, Daudi akawapeleka hao watu vitani, theluthi moja chini ya mkono wa Yoabu na theluthi ya pili chini ya mkono wa Abishai mwana wa Seruya ndugu yake Yoabu, na theluthi ya tatu chini ya mkono wa Itai Mgiti. Mfalme akawaambia hao watu, bila shaka mimi mwenyewe nitatoka pamoja nanyi. Nataka uone hapo, umemwona tena nani? Itai. Itai anakabidhiwa theluthi moja ya nini? Ya jeshi. Maana yake Daudi anamweka awe amiri jeshi, anamweka awe general katika jeshi yake, mtu ambaye sio raia wa nani? Tuko pamoja hapa? Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye sio raia wa Israeli, mtu ambaye ni mtu wa mataifa, lakini kuna namna ameionyesha kwa Daudi, kuna utumishi ameuonyesha kwa Daudi, kuna uaminifu ameuonyesha kwa Daudi. Daudi anaelewa ya kwamba hapa kweli nina nani? Nina mtu. Bwana Yesu asifiwe. Anamweka katika jeshi lake, na sio tu kuwa mwanajeshi wa kawaida, anampa theluthi ya jeshi. Maana jeshi limegawanywa mara tatu. Mara ya kwanza ni ya Yoabu, huyo ambaye ndo alikuwa mkuu wa majeshi yote. Ya pili ni ya Abishai, na ya tatu ni ya Itai Mgiti. Mungu huwa hawaachi watu waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, Mungu huwa hawaachi watu waaminifu. Kwa Itai Mungu anamweka juu ya jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kitu kimoja kuwa mwaminifu wakati mzuri, na ni kitu kingine kuonyesha uaminifu wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Nakuuliza tena swali, je, wewe ni mwaminifu? Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ni mwaminifu? Ha? Swali hilo la msingi. Je, wewe ni mwaminifu? Anasema mtu mwaminifu ni nani awezaye kumjua? Nani awezaye kumtambua? Luka sura ile ya 16 mstari ule wa 10. Luka 16 mstari ule wa 10. Luka 16 mstari ule wa 10. Neno la Mungu linasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa. Anasema basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Anasema aliye mwaminifu katika nini? Lililo dogo sana, moja kwa moja ni mwaminifu hata katika lililo kubwa. Aliye dhalimu katika lililo dogo sana, naye moja kwa moja ni dhalimu katika lililo kubwa pia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unaelewa, Mungu huwa anawapima watu katika mambo madogo sana. Yaani kipimo cha Mungu huwa kinaanza katika vitu vidogo sana. Anatumia vitu vidogo sana kuona ya kwamba huyu hata akipewa vikubwa hatoweza kuwa mwaminifu, hatoweza kufanya vizuri katika vitu vidogo sana. Ndio anasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika nini? Lililo kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi unaelewa uaminifu unaanza na Mungu. Mungu ni mwaminifu kwetu sisi. Amen. Haleluya.
Ni mwaminifu kwetu sisi. Uaminifu ni wa Mungu, unatokana na Mungu, unaanza na Mungu. Na mtu akiwa mwaminifu anathibitisha ya kwamba anatoka kwa Mungu, anathibitisha ya kwamba yeye ni wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anathibitisha kwamba anatoka kwa Mungu, anathibitisha kwamba ni wa Mungu. Kwa Mungu ndiye mwaminifu, ndiye aliyetuita yeye katika uaminifu, aliyetuita katika Kristo Yesu tuwe waaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Oh, uaminifu ni kitu cha pili katika kuwa na tija. Cha kwanza lazima uwe mfuasi. Umekuwa mfuasi. Lakini cha pili ni lazima uwe mwaminifu. Ni kwa kiasi gani u mwaminifu kwa Yesu Kristo? Ni kwa kiasi gani u mwaminifu kwa neno lake? Ni kwa kiasi gani u mwaminifu katika kusudi lake? Kwa sababu hapo ndipo kitu huwa kinaanzia. Unakuwa mwaminifu katika kile unachokifuata. Unakuwa mwaminifu katika kile unachokifuata. Uaminifu wako katika Kristo unaangaliwa katika maeneo yafuatayo. Ya kwanza ni kwa kiasi gani umejikabidhi katika kusudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiasi gani umejikabidhi katika kusudi? Umeshawahi kuwasikia watu ambao wanasema, mimi nipo tu. Unafanya nini katika nyumba ya Mungu? Mimi naenda kanisani. Huyo ni muhudhuriaji. Bwana Yesu asifiwe. Hajajikabidhi katika chochote. Hajajikabidhi katika chochote. Kwa ni lazima ujikabidhi katika kusudi. Ujicommit katika kusudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ujikabidhi katika kusudi. Kwa kiasi ambacho umejikabidhi katika kusudi. Lakini sio hicho tu, hii itakusaidia kutengeneza tabia fulani. Utajenga tabia fulani. Iwe ni kwa watu wa Mungu, iwe ni kwa watu wa nje. Wataona kama kweli wewe umejikabidhi katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Je, kusikia watu wanakuambia, fulani muda huu huwezi ukampata, yupo kanisani. Umewahi kuwakuta watu wa hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu Kristo aliwajibu hivyo wazazi wake. Anasema, mlikuwa mnanitafuta wapi? Hamkupaswa kujua kwamba niko nyumbani mwa Baba. Maana ni kitu kiko wazi. Kwa kiasi gani umejikabidhi kitatengeneza tabia ndani yako. Itatengeneza tabia ambayo itaonekana kwa watu wa Mungu, tabia ambayo itaonekana kwa watu wa nje. Kila mtu atajua kwamba fulani yuko serious. Bwana Yesu asifiwe. Fulani kweli yuko. Lakini cha tatu, kuna utofauti wa kipekee utaonekana kwako. Utofauti wa kipekee utaonekana kwako. Utofauti wa kipekee utaonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utaanza kufanania lile kusudi. Utakuwa mtu ambaye hupotezi muda na vitu visivyo na maana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siliwaambia wiki iliyopita, mimi ni mfuasi mzuri. Na kama nisingekuwa mfuasi, nisingekuwa hivi. Kama nisingekuwa mfuasi mzuri, hata nyie msingenisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna utofauti fulani upo kwenye maisha yangu kwa sababu ni mfuasi mzuri.
Lakini sio tu mfuasi mzuri, ni mwaminifu katika kile ninachokifuata. Kwa kuna utofauti unakuja, kuna utofauti unaonekana ambao unakutambulisha namna na kile unachokifuata na namna gani unafuata kile unachokifuata. Bwana Yesu asifiwe. Ya nne, uaminifu wetu hutupa uelekeo. Hebu sema uelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unaelewa nini, wapi natakiwa niende, wapi natakiwa nifike. Unaelewa natakiwa niwe nafanya nini saizi. Unaelewa nini kinatakiwa kiwepo ndani yangu. Unanipa uelekeo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, kwa mfano kama Team Jesus tunaelewa uelekeo wetu mwaka huu, ratiba tayari ipo, tuna uelekeo fulani, tuna ratiba kila mwezi, tuna vitu vya kufanya kila wakati fulani. Kwa hiyo tunaelewa hii ndio namna ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Unakupa uelekeo. Mwangalie Rutu, alielewa anatakiwa aende wapi, alielewa anatakiwa afanye nini. Itai alielewa anatakiwa aelekee wapi, alielewa anatakiwa awe wapi, alielewa anatakiwa afanye nini. Alielewa kwa sababu alikuwa ni mwaminifu. Uaminifu unakupa kanuni ya kuishi nayo, unakuwa ni kanuni yako. Hivi unaelewa kwamba Yesu Kristo alikuwa ni mwaminifu? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa kwamba Bwana alikuwa ni mwaminifu, sio kwa sababu tu tunaamini. Ngoja nikuonyeshe maandiko. Yesu, Biblia inamuita shahidi mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Shahidi mwaminifu. Waebrania sura ya 2 mstari wa 17. Waebrania sura ya 2 mstari ule wa 17. Neno la Mungu linasema, hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu. Hebu sema mwaminifu katika mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa ni mwaminifu, alihesabiwa kuwa mwaminifu. Na nimekuambia wakati wowote ule duniani Mungu anapofanya kazi ya kutafuta watu, kigezo cha kwanza ni uaminifu katika mambo yote. Haleluya. Uaminifu katika nini? Mambo yote, mambo makubwa, mambo madogo, mambo ya usio ufalme wa Mungu, hata yasiyohusu ufalme wa Mungu. Ni kwa kiasi gani nimekuwa mwaminifu? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua Yesu Kristo katika Yohana 4:34, hatutasoma, aliwaambia wanafunzi, chakula changu sio hiki. Anasema niatende mapenzi yake aliyenipeleka, niimalize kazi yake. Maana yake alikuwa amejitolea kweli kweli, amejikabidhi kweli kweli katika kile anachotakiwa kukifanya, na hicho ndicho ambacho tunatakiwa tuwe nacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekwambia Mungu anashughulika na watu waaminifu. Mungu huwatumia watu waaminifu kusimamisha kusudi lake. Tuanze kumwangalia mtu wa kwanza ni Ibrahim. Nehemia sura ile ya 9 mstari ule wa 7. Nehemia sura ile ya 9 mstari wa 7 mpaka ule wa 8. Neno la Mungu linasema, wewe ndiwe Bwana Mungu uliyemchagua Abraham na kumtoa Uri wa Kaldayo na kumpa jina la Ibrahim, nawe ukaona moyo wake kuwa mwaminifu mbele na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Myebusi na Mgirgashi, naam kuwapa wazao wake, nawe umefikiliza maneno yake, kwa kuwa ndiwe mwenye haki. Aliona moyo wa Ibrahim kuwa ni nini? Mwaminifu. Hebu sema alimwona Ibrahim kuwa ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Alimwona Ibrahim kuwa ni mwaminifu. Hesabu sura ya 12 mstari wa 7. Hapa tunamwangalia mtu anaitwa Musa. Hesabu 12 mstari ule wa 7. Mungu alikuwa anawajibu Haruni na dada yake. Anasema, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Musa, anamwambia Haruni, anamwambia na Miriam, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Anasema kwake nitanena mdomo kwa mdomo, wazi kwa wazi, wala si kwa mafumbo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuonyesha jinsi ambavyo Mungu anashughulika na watu gani? Waaminifu. Hebu sema watu waaminifu. Sema tena mtu mwaminifu. Haleluya. Nimekuuliza swali, wewe ni mwaminifu? Bwana Yesu asifiwe. Tumwangalie Paulo. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya kwanza mstari ule wa 12. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya kwanza mstari wa 12. Anasema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu, alinitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Anasema aliniona kuwa ni nini? Mwaminifu. Anasema aliniona. Mungu anapoangalia, anaangalia cha kwanza, je, ni mwaminifu? Anasema aliye mwaminifu kwa madogo atawekwa juu ya makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kigezo cha Mungu kumwinua mtu ni uaminifu. Hebu sema uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa cha kwanza lazima uwe mfuasi. Kwa mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo, ni mfuasi wa neno lake, ni mfuasi wa mtumishi wake. Lakini pili, je, ni mwaminifu? Ni kwa kiasi gani nimejitolea katika ufuasi? Ni mwaminifu tu wakati mambo ni mazuri, au ni mwaminifu wakati wote? Ni mwaminifu kwa sababu ninapata vitu fulani, au ni kwa sababu nimechagua hivyo? Hata leo hii unajua bado Mungu anaandika historia na watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi unaelewa eh? Zama zijazo, Biblia inasema ili katika zama zijazo audhihirishe wingi wa neema yake. Kwa kutakuwa kuna nyakati zinazokuja ambazo wataangalia nyakati hizi, na watu waaminifu walioinuliwa na Mungu wataendelea kuonekana. Vitabu vitaandikwa kwa ajili yao. Katika kizazi fulani alikuwepo mtu fulani. Haijalishi unatokea wapi. Mwambie jirani yako, haijalishi unatokea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba Mungu hawaangalii watu wa Ifakara. Mungu anaangalia popote pale. Anaweza kumuinua mtu yeyote yule, mradi amekidhi kile kinachotakiwa. Moyo wake mwaminifu, moyo wake umejitolea katika jambo fulani, umejitolea katika kusudi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nakuuliza tena, wewe ni mwaminifu? Bwana Yesu asifiwe. Huu mwaminifu. Tusimame.
Haleluya. Kwa hiyo cha kwanza, mimi ni mfuasi. Ni lazima niwe mfuasi. Lakini cha pili, ni lazima niwe mwaminifu katika kile ninachofuata. Hatua ya pili ni hatua makini sana, hatua mwaminifu. Ni mwaminifu kiasi gani katika majukumu ninayopewa kufanya? Kuna watu tukiwapa vitu, vitu vinaishia kwao. Kipewa usimamie jambo fulani, hilo jambo ndo linaenda kufa. Utatoa sababu nyingi kwamba hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Utatoa maelezo mengi. Ni kwa kiasi gani wewe ni mwaminifu? Hilo ndo swali la muhimu. Kwa kiasi gani wewe ni mwaminifu? Kwa sababu tumeona kwamba Mungu anaangalia, anashughulika na watu waaminifu. Kwa kiasi gani unakuwa mwaminifu katika seli yako? Kiasi gani unakuwa mwaminifu katika kikundi ulichopo? Kiasi gani ni mwaminifu katika chochote kile ulichopo? Mwaminifu. Anasema aliye mwaminifu katika madogo atawekwa katika makubwa. Mwaminifu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Umekuwa mwaminifu kiasi gani kwa vitu ambavyo tunaachilia kwako, kwa haya mambo ambayo tunajifunza, kwa vitu ambavyo tunakuelekeza? Unaweza ukaona ni mepesi sana, ni vitu vidogo sana, lakini ndiko ambapo Mungu amekaa anaangalia. Anasema fulani anasubiria aende hapa, lakini hapa padogo panamshinda. Hii kidogo ameshindwa kufanya, matokeo yake anamzuia. Haleluya. Uaminifu huanza katika yale uliyoyapewa. Bwana Yesu asifiwe. Huanza katika yale uliyopewa, katika vitu ulivyopewa. Sikiza, aliyepewa vingi kwake vitadaiwa vingi, aliyepewa vichache kwake vitadaiwa vichache. Lakini kipimo ni kile kile, ni nini? Uaminifu. Umekuwa mwaminifu kiasi gani na muda ambao Mungu amekupa? Labda una muda mwingi, lakini ni vitu gani, kwa kiasi gani umekuwa mwaminifu na huo muda? Umekuwa mwaminifu kiasi gani na vitu ambavyo Mungu amekupa, watu ambao Mungu amekupa, fedha ambazo Mungu amekupa? Humo humo ndiko ambako Mungu anapitia. Inua mikono yako uanze kumwomba Mungu na kumshukuru Mungu. Zaidi, zaidi,